Vipi kwani mbona kama nani kama
Wewe acha kunifokea, acha kunikolomea, sogea hapa. Wewe vipi babu? Sikia sasa.
ni ugomvi?
Wewe usiniambie kuna ugomvi, sawa? Eh? Kwa hiyo wewe umeamua sisi kutufanyia interview, alafu mtihani alofaulu wewe ndani, si ndio? Na kuambia wewe Laxy, sasa subiri nikuweke simu mfukoni kwanza unitambue nini?
Sikiliza bana. Nisikilize. Mimi nakuheshimu sana.
Nini? Kwa hiyo
Afu mimi sasa hivi ni mume wa mtu. Kwa hiyo jaribu kuwa nayo kuniheshimu, sawa? Yaani hivi vitu unavyovileta hizi stori za kuanza kusimamishana kama humu, mimi naomba tu tuheshimiane.
unamwambia nani upuuzi? Eh? Huyo mwanamke ulimpata mwanamke gani asiyojua mwanaume nywele zimechanana, nywele mpilipili huu utasema vya digidigi, cheki shati ilivyojikunja kunja. Eh? Eti mume wa mtu suruali imekatika katika, mume wa mtu kwa hiyo msikitini kwenu ndo anawaambia waume za watu wavae hivi. Ungekuwa na mimi Laxy usingekuwa hivyo, mcheki makunyanzi hayo. Mimi ningekutafutia mafuta mazuri ung'ae, ulivyokuwa kwangu uling'aa, ndio maana akakuona.
Sasa okay fine.
Nini?
Naomba muheshimu mke wangu, naomba niheshimu kwamba mimi nimeoa.
Mke.
Na sikulazimishi umheshimu. Mimi nimeoa, ni mume wa mtu. Kwa hiyo kama wewe ulikuaga. Umeona eh? Kwa hiyo sasa hivi nina mtu wangu. Jaribu tuheshimiane.
Huyu mwanamke mwenyewe mwanamke gani?
Nakuheshimu.
Mwanamke tamu ndani.
Ndo nampenda.
Hivi mnione Laxy, mnione vizuri mimi, niangalie kwanza juu hadi chini. Mimi na kasoro gani? Eh?
Okay, mimi nimeoa.
Ndani mwenyewe show ulikuwa unafurahia nini ambacho ulikuwa upate kutoka kwangu?
Ngoja, wewe unajua nilikuwa nakwambia nikuoe, sijui nini. Tulipanga vitu vingi sana, ukaniambia mimi muda bado, unajua Laxy, mimi time yangu bado, sijui. Sasa hivi nimeoa tena atakuleta mambo mengi.
Muda ndio ushafika, muda ndio ushafika nioe.
Nimeoa mama, tuheshimiane. Okay, fine, mimi nimeshaoa. Kwani vipi?
Nioe, mimi nataka unioe.
Sasa nakuoa vipi mimi na mke wangu umechanga?
Wewe unijui, wewe Laxy unijui. Huu mtaa huu nitamfungia mwanamke wako asipite. Unanijua unanisikia?
Poa tufunga. Kwani kitu gani?
Hivi unanijua unanisikia?
Mimi nimeoa mama, naomba tuheshimiane na kuheshimu sana.
Eh.
Sio kwamba nilikuwa sikupendi, lakini this time kuna mtu ambaye nishampenda tayari.
Usiniongee Kiingereza chako cha Kiingereza hapa. This time, this time, this time nyo. Mbona kule ndani ulikuwa uniongelee hicho Kiingereza? Au mwanamke ndo kaja kukufundisha Kiingereza?
Nimeoa.
Umekuwa Harmonize na Sara.
Nimeoa, tuheshimiane.
Wewe usiniambie. Wewe Laxy, subiri hapo. Mimi nataka matumizi.
We, unajua tumeshaachana. Sasa hizi bosi.
Salama, vipi?
Poa, nimeona umenipigia nini?
Sawa, pikipiki iko wapi?
Pikipiki ipo kijiweni pale.
Nimesikia tetesi kwamba wewe unataka kuibia pikipiki.
Lakini hakuniibia. Yaani kweli walikuja, yaani mimi niliitwa na abiria.
Mhm.
Aliponiita nilipofika getini pale, nikamwambia abiria kwamba bwana bosi, mimi nimefika hapa getini. Hata kitendo tu cha kushuka, yani cha kumwambia tu bosi poa, akaniambia poa nakuja kabla hajatoka.
Mhm.
Ndio wale watu wakataka kuniibia. Lakini bosi alipofungua tu ile geti nani ndo akaondoka.
Mm. Na mashaka na wewe, inaonekana una ugomvi sana na watu.
Hamna bosi.
Wewe mtu hawezi kukufuata tu from nowhere akataka kukuibia pikipiki.
Hamna bosi, unajua kwenye hizi kazi kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo lakini tunapambana.
Sawa. Sawa, lakini mimi sina muda wa nini wa kukaa kuendelea kudiscuss hiyo kitu. Naomba funguo yangu.
Bosi, mimi ndo naitegemea hii kazi.
Nipe funguo yangu.
Bosi, hapana, mimi nakuomba.
Mimi siwezi kuwa naendelea na mkataba na wewe.
Bosi, mimi nina majukumu bosi, nakuomba samahani bosi.
Najua, lakini ulitaka kuibiwa kwamba wewe unaonekana una vita na watu. Mimi kile kwa mfano ikiibiwa ile unanilipa nini wewe?
Bosi, mimi nitakula wapi bosi?
Ikiibiwa ile bodaboda unanipa nini? Unanilipa nini? Una cha kunilipa?
Bosi, naomba nisaidie, niko chini ya miguu yako.
Nipe funguo yangu bro, sitaki kubishana.
Hapana bosi, naomba nisaidie.
Nipe funguo yangu jamani. Kwani mbona unang'ang'ania mali ya kwako?
Samahani bosi, naomba, mimi ndo naitegemea ile na mke wangu ndo tunategemea ile kazi bosi.
Nipe funguo yangu. Okay. Nipe funguo yangu, nipe, acha nijadili nitakapoona mambo yamekaa sawa, naweza nikakupa pia.
Bosi, lakini nakutegemea bosi, naomba basi usiniangushe bosi.
Sawa.
Samahani sana bosi wangu.
Haya. Lakini jitahidi hayo mambo yako weka sawa na watu. Unaona sawa una vita na watu. Sio wewe, sio bure.
Umefuata nini kwangu?
Na nimekuja bosi ili tuongee vizuri.
Yaani kazi nilokutuma hujafanya. Yaani hamjafanya kabisa yani. Sawa? Yaani yule Laxy mimi nyie anawashinda. Hata kumtia vibao hata vingumi ngumi mmeshindwa. Eh?
Hamna. Hamna bosi, ndio nilikuwa namfuata mwenzangu hivi tuelekee twende wafanye kazi.
Mkafanya kazi gani tena?
Sio
Wakati mmesha nini saizi atakuwa ameshaenda ukatarabi, mnasakwa na polisi. Muda ule ule mmepoteza kwa sababu gani? Yaani hapa kazi mnazingua, mimi sina hela kwanza na wewe mwenzio asije. Kama vipi asije akae huko huko. Mimi siwezi kufanya kazi na watu wajinga wajinga bwana. Yaani Laxy anawashinda nyie. Eh? Mshamba shamba mmoja mmoja hivi mshamba yule anawashinda nyie aisee. Mbona waaminia? Ah.
tuache tukafanye kazi bosi, tunaenda.
Hapana, mmeshaharibu. Na ameshajua kwamba mimi ndo nimewatuma. Achana naye, nyie nendeni bwana, afu usitaki kuongea na wewe kwanza. Hebu nenda.
Ila mwanangu mimi nashangaa sana. Yaani unaandafia vitu vya kijinga sana. Yaani mtu kama kaamua kuchukua chombo chake, mwanangu wewe muache. Haya ndo maisha babu.
Hamna, unajua mwanangu, umesikia mwanangu Kaboma?
Eh.
Unajua changamoto inakuja wapi? Wife. Unajua mimi ile pikipiki ndio nilikuwa naitegemea. Ndio maana sijawahi hata kumcheleweshea hesabu yake.
Mwanangu mimi naelewa mwanangu upo katika mazingira magumu na kipindi hichi kigumu kweli kwako mwanangu. Lakini nikwambie kitu mwanangu, wewe usiwaze. Au sio bwana? Wewe usiwaze mwanangu. Sababu ukiniambia mimi sasa hivi naanza kumfuata yule eti nikaongee naye.
Yaani mwanangu usiku sijalala, nafikiria ule mtoto. Unajua sijamwambia kabisa wife kwamba bwana sisi nimepokonywa pikipiki, sijamwambia.
Eh,
Kwa sababu najua yani kama ningemwambia mambo angekuwa mengi.
kweli mwanangu. Na mimi yule mwanangu, lakini mimi yule bosi siwezi kumfuata.
Ila
Unajua kwa nini? Mimi na kipengele hapa mwanangu, na wiki sijampa hesabu yake. Sasa nikimfuata itakuwa kesi nyingine. Kama wewe tu kachukua funguo kwa kutishiwa tu kuibiwa pikipiki.
unajua yani
Je, mimi atafanyaje unafikiri?
sasa yeye ninachojiuliza, alomwambia kwamba labda mimi kuna watu walikuwa wanataka kunibia pikipiki nani.
Yaani hapo mimi nishakwambia mwanangu, toka ujaja kijiwe hichi. Nimekwambia kabisa hapa kijiwe hichi kina masnichi. Yaani uelewe tunafanya kazi ndio tunapambana, lakini kijiwe kina masnichi hichi.
Ila sema nini mwanangu?
Eh.
Wewe niache mimi niungeunge. Nipe tipe tu deiwaka nipige pige hizo deiwaka deiwaka. Najua nikipata hela kadhaa nini nimtumie yule mwanamke pale akipata hela msosi, kwa sababu tangu asubuhi mpaka midai hapa nimemwambia nitamtumia buku mbili au buku mbili tatu ili aunge mambo ya mchana.
Sasa sikiliza mwanangu, usiogope wala nini, au sio bana? Mimi chombo hiki hapa kipo, au sio? Wewe unakuja hapa unapiga piga dai wako kupata buku mbili buku tatu nini, maisha yanaenda, unamtumia wife nini fresh yani, au sio? Eh, mimi nakuachia hili jombo hili hapa.
Haina noma mwanangu.
Mimi sometimes siku nyingine si unajua nashinda nyumbani naangalia movie nini.
Yaani mimi najua naamini, yani naamini kabisa wananipambania mwanangu, ila yani najaribu kujumlisha matukio yangu yani da, yani basi mna shida gani?
Wewe usiogope mwanangu, maisha ndio yalivyo. Usikate tamaa mwanangu. Alafu chombo, yaani vyombo vipo mwanangu, mabosi kibao wananunua vyombo saizi hiki hapa. Yaani chombo utapata. Wewe piga piga kwanza hiki hapa hiki. Chukua chombo hiki hapa, chombo ni chombo chenyewe kwanza kinanda hiki hapa. Wewe chukua chombo hiki hapa, piga piga hapa. Ukipata buku mbili buku tatu nini, maisha yanaenda.
Basi mwanangu, yani basi poa mwanangu, pamoja mwanangu.
Usiogope mwanangu. Mimi nakukubali sana mwanangu. Basi.
Basi poa, ina noma, ngoja niunge nipate pate la nani hapo mambo mengine fresh.
Basi fresh, ngoja nitulie kwa hapa.